Yehoshafati mfalme juu ya mipango yake ya kijeshi.
Jehoshaphat said, "Has anybody inquired of the Lord?"
Na Jehoshafati akauliza, je, mtu yoyote amekwisha kuuliza kutoka kwa Bwana?
Now Ahab had accumulated 400 prophets.
Sasa Ahabu alikuwa amewakusanya manabii 400.
Every one of those prophets said the same thing.
Na kila mmoja kati ya hao manabii 400 alisema jambo hilo hilo.
And Jehoshaphat was not fooled.
Na Jehoshafati hakupumbazwa.
He knew that these prophets were men that were bought.
Sasa alijua kabisa hawa wafalme walikuwa hawako sahihi.
They were puppets of the king.
Hawa walikuwa ni mashushushu wa mfalme.
So Jehoshaphat said, "Is there not a prophet of the Lord
Jehoshafati akauliza, je, hakuna nabii wa Mungu
that we can inquire of him?"
ambaye tunaweza tukauliza kutoka kwake?
And Ahab reluctantly admitted
Na Ahabu kwa kusitasita akakubali,
that there was a prophet by the name of Micaiah.
akasema ndiyo kweli kuna nabii aliyekuwa anaitwa Mikaya.
Ahab said, "Micaiah hates me.
Lakini Ahabu akasema Mikaya ananichukia
He doesn't prophesy good concerning me,
na wala hanitabirii mimi mambo mema,
but evil."
lakini anatabiri mambo mabaya tu.
But Ahab goes and sends a man to retrieve Micaiah.
Sasa Ahabu akaenda kupeleka wajumbe kwa Mikaya.
And while they are going to get Micaiah,
Walipokuwa wanaenda dhidi ya Mikaya,
those 400 false prophets
wale manabii 400 wa uongo
are reciting to King Ahab what he wants to hear.
wanaanza kurudia kwa mfalme Ahabu mambo ambayo Ahabu alipenda kusikia.
They're saying, "Go up, for the Lord will give Ramoth Gilead into your hand."
Manabii wale wa uongo wanawaambia, we nenda kwea ukapambane na Ramoth Gilead, kwa sababu Mungu ameahidi kuutoa huo mji kuweka katika mikono yako.
When the messenger reaches Micaiah,
Sasa ule ujumbe unapomfikia Mikaya,
he warns him
anamuonya
to only say what the other prophets are saying.
kwamba yeye aseme tu yale mambo mengine ambayo manabii wengine wamesema.
He says, all of these 400 prophets
Anamwambia sasa manabii hawa wengine wote 400
are giving words that are all favorable to the king.
wanatoa maneno ambayo yanamfurahisha mfalme,
So he says, let your words be like their words.
na anawaambia kwamba hebu maneno yako yafanane kama maneno yao.
Micaiah, however,
Sasa hata hivyo Mikaya
is prophet 401,
ni nabii wa
number 400.
401.
He is not a puppet of the king.
Yeye sio shushushu wa mfalme, ni kibaraka, sawa, kibaraka wa mfalme.
He tells the messenger,
Anamwambia yule mjumbe,
as the Lord lives, what the Lord says to me, that I will speak.
kama Bwana aishivyo, lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo linena.
The rest of that text
Sehemu ya kifungu iliyobakia
has Micaiah appearing before the king,
ni tunamwona Mikaya akitokea mbele ya mfalme
and he tells the king the truth,
na anamwambia mfalme ukweli
that Israel is going to be defeated by the Syrians.
kwamba Waisraeli watashindwa na Waashuru,
And he tells the king, you will die in the battle.
na anamwambia mfalme, na wewe utakufa vitani.
And you know what?
Na unajua nini?
The prophet's words came true.
Maneno ya yule nabii yalikuwa ya kweli,
They came true because he faithfully declared the word of the Lord.
yalitokea hivyo hivyo kwa sababu kwa uaminifu alitangaza ukweli wa Mungu.
You know what Tanzania needs?
Unajua Tanzania inahitaji nini?
They need Prophet 401.
Wanahitaji nabii wa 401,
Men that are willing to be like Micaiah.
Watu ambao wako tayari kuwa kama Mikaya,
Because Paul said,
kwa sababu Paulo alisema
the time will come
muda utafika
when they will not endure sound doctrine,
watu watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
but they will want to have their ears tickled,
lakini watataka masikio yao yakunwe
and they will accumulate for themselves teachers
na watajipatia wenyewe waalimu makundi makundi,
that will teach according to their own desires.
ambao watafundisha kulingana na tamaa zao wenyewe.
Notice that Paul says they will accumulate teachers.
Angalia anaposema watajipatia.
There are lots of preachers in this country
Kuna wahubiri wengi sana katika nchi hii
that preach for all kinds of denominations.
ambao wanahubiri katika madhehebu mbalimbali,
And these are men that some will be on television,
na kuna hawa ni watu ambao wengine wanaonekana katika runinga
some will accumulate large crowds,
na wengine wanakusanya sana umati mkubwa,
but they remind me of Paul's words in 2 Timothy 4.
lakini wananikumbusha maneno ya Paulo katika Timotheo wa pili sura ya 4.
Those 400 prophets that Ahab was able to accumulate,
Wale wa manabii wa Baali 400 ambao Ahabu aliweza kuwakusanya
they were men that could be bought, purchased.
ni wanabii ambao waliweza kununuliwa,
They were men that didn't care for the truth.
ni wanabii ambao hawakuweza kuujali ukweli,
They only cared for themselves.
walijijali wenyewe tu.
Churches can find men who will preach what they're told.
Makanisa watakuwa na watu ambao watahubiri yale wanayoyapenda,
Every Sunday there are pulpits that are filled with these kind of men.
na kila Jumapili kuna mimbara ambayo imejaa watu kama hao.
We need to remind ourselves of some important truths.
Tunahitaji kujikumbusha kweli za wa msingi kabisa.
Number one, men are going to be judged by the Word of God.
Jambo la kwanza, wanadamu watahukumiwa kwa neno la Mungu.
Jesus said, he who rejects me,
Yesu anasema yeyote anikatae mimi
does not receive my sayings,
na ayapokei mafundisho yangu, maneno yangu,
as one who judges him, my word will judge him on the last day.
yule atakayemhukumu ni neno langu litakalomhukumu siku ya mwisho.
James said that it is the implanted word which is able to save men's souls.
Yakobo anasema ni neno lile lile lililopandwa ndilo linaloweza kuokoa roho zetu.
James chapter 1 and verse 21.
Yakobo 1:21.
The Apostle John was given a glimpse of Judgment Day
Mtume Paulo alipewa angalau vidokezo vya siku ile ya hukumu
in Revelation chapter 20.
katika Ufunuo sura ya 20,
And he sees everyone there,
na anamwona kila mtu pale,
the great and the small.
wakubwa kwa wadogo,
And they were judged according to God's word.
na hawa wote wanahukumiwa sawasawa na neno la Mungu.
Judgment Day's coming.
Siku ya hukumu yaja,
And men are going to be judged by the word of God.
na wanadamu watahukumiwa sawasawa na neno la Mungu.
A second important truth
Ukweli mwingine wa msingi,
is that the Bible teaches that men are going to reject the very word that will save them.
na Biblia inafundisha kwamba wanadamu watakataa ukweli ule au neno lile litakalowaokoa.
We saw that in 2 Timothy 4.
Tumeona hilo katika Timotheo wa pili 4,
And we see it in so many other places in Scripture.
na tunaona katika maeneo mengi pia ya Biblia, katika maandiko.
Paul asked the church, the Galatian churches,
Paulo aliuliza kanisa la Galatia,
Have I become your enemy by telling you the truth?
Je, mimi nimekuwa